Kwanza amepata alama 3 na magoli 3. Hii inamaanisha nini kwa mashabiki zenu?
Yes, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC tumeanza kwa ushindi mzuri wa kupata goli 3-0. Tuwapongeze benchi la ufundi, tuwapongeze wachezaji, tuwapongeze wanayanga wote ambao wamekuja leo Benjamin Mkapa. Tumeanza na mguu mzuri kwenye ligi kuu ya NBC, goli 3, pointi 3 na clean sheet ya kwanza kwa Djigui Diarra. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah.
Kwa wale ambao labda walikuwa wakizungumza awali kwamba hawaoni kocha anapocheza vizuri, majibu nadhani leo ameyapata. Kwa kuona neno la kuwaambia.
Kimsingi leo licha kwamba tumeshinda goli 3, kimsingi hatukuwa na performance nzuri kabisa. Second half kidogo kama timu ilianza kurudi, lakini first half tulikuwa tumekosa kabisa organization nzuri ya kiuchezaji, tukawa tuna struggle, tukawaruhusu Pamba wacheze sana. Second half nafikiri alivyoingia Dumbia kidogo timu ikapoa na tukaanza kucheza. Ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu Romain Folz kuna kazi kubwa anaifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaamini kadri tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuimarika vizuri na ushindi utakwenda sambamba na performance nzuri. Kipindi cha kwanza ilikuwa mtafute mtafute hapa, Rose na dunda kweli kweli, kwa sababu si tu goli lakini hatuoni zile pattern za Young Africans ikiwa inacheza. Kwa hiyo tunaamini benchi la ufundi limeona kitu cha kwenda kuimprove kwenye uwanja wa mazoezi, na Jumamosi inshallah tutarudi tena hapa tukiwa tuna improvement nyingine kubwa kwenye timu yetu.
Ali mchezo wa kwanza, lakini tumeona mwitikio wa mashabiki umekuwa ni kidogo sana. Unadhani shida ni nini kwa mashabiki wa Yanga?
Yes, tunaendelea kuhimizana, tunaendelea kukumbushana kwamba ligi imeshaanza na Young Africans imeshahamia uwanja wa Benjamin Mkapa. Idadi ya watu ingekuwa KMC pale, uwanja ungekuwa umefurika. Lakini watu hawa wamekuja hapa, uwanja ni mkubwa, imeonekana watu bado ni wachache. Kwa hiyo tuendelee kuhimizana mashabiki wa Young Africans, tunatakiwa kuja kwa wingi viwanjani, tuwapush wachezaji wetu waweze kupata matokeo mazuri.
Turudi kwenye pichi, umezungumza kwamba hamkucheza vizuri. Pamba walikuwa na ubora kiasi gani hasa kipindi cha kwanza, na pia ulizungumza mazoezi ya usiku yamewatisha ya wapinzani wa Pamba, umeyaona?
Asi niliwaambia watu wamecheza mazoezi usiku, sio watu wa kawaida hawa. Nafikiri wamekuja na approach nzuri, walikuwa wanatufanyia pressing juu. Kama kuna mchezaji wa Yanga leo amegusa mpira mara nyingi itakuwa ni Djigui Diarra. Sina takwimu sahihi, lakini pressing ya Pamba ilikuwa inafanikiwa kwa sababu walikuwa wanatuforce tusiprogress kwenda mbele, turudi kujipanga nyuma. Kwa hiyo nimpongeze sana Francis Baraza, wamepoteza mchezo tumeshinda, lakini angalau kwenye zile details za kimpira kuna kitu kama alikuja nacho, ila quality ya Yanga ndio ikaweza kutusaidia kubadilisha huu mchezo na kuwa kwenye himaya yetu. Tumecheza vizuri sana second half, kwa maana alivyoingia Dumbia, akaja Pacome, akaja Mudathir, rhythm kidogo ya Yanga ikaanza kupatikana na timu ikaanza kushambulia kwenye spidi yake. Kwa hiyo tunaamini kila mechi inapokwisha ni nafasi ya benchi la ufundi kwenda uwanja mazoezi kutengeneza kitu kingine kizuri. Ya leo yamekwisha na nimeona watu wanaandika sana Yanga haichezi vizuri, lakini kama Yanga haichezi vizuri inapata point 3 na magoli 3, maana yake siku tukicheza vizuri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo, tunakwenda kwenye uwanja mazoezi kujiandaa zaidi.
Ali Duduwasha Celestine Ecua, watu bado hawajaona kile ambacho wewe unakijua na wamekuwa na mashaka naye hasa baada ya kwenye mchezo wa leo.
In short leo wala sio issue ya Ecua peke yake. In short leo ni issue ya wachezaji wote. Ndio maana nimekuambia ukienda kwenye takwimu mchezaji anagusa mpira mara nyingi ni Djigui Diarra. Maana yake progress ya timu kutoka nyuma kwenda mbele tulikuwa tuna struggle. Sasa kama timu ina struggle kwenye kuprogress, maana yake watu wanaocheza kwenye mstari wa mbele it's very rare kusema kwamba kacheza vizuri. Tulikuwa tuna changamoto kwenye hizo maeneo mawili, nyuma hapa na katikati ya uwanja kwenda kuingia kwenye eneo la Pamba. Walitupress vizuri sana. Lazima kwenye mpira utoe credit kwa mpinzani. Pamba walikuja kutupress vizuri na wakaweza kutupa shida. Lakini second half alivyokuja Dumbia angalau tukaweza kupata majibu ya ile pressing yao. Tunatoka tunaingia kwenye eneo lao. Na Pacome alivyokuja akaja kuilainisha mechi kabisa. Kwa hiyo leo kuna kipande cha kuipongeza Yanga, lakini kuna kipande pia cha kuipongeza Pamba. Though wamepoteza, lakini walikuwa na performance nzuri.
Mashabiki wa Young Africans kupita kwenye peji yenu wameanza kumnyoshea kidole kocha Romain Folz.
Sasa wasimchoche sasa vidole
Una nini cha kuambia kwa upande wao mashabiki ambao wanaona kama hawana imani tayari na kocha?
muhimu wakati mijadala hiyo inaendelea, timu imechukua pointi 3, imefunga goli 3 na haijaruhusu goli.
Ni tofauti mijadala hii ikiwa inafanyika, timu inafanya vibaya, kwa maana inapoteza matokeo. Jambo zuri kwetu sisi, timu inajadiliwa hivyo, kocha anajadiliwa hivyo, lakini timu inapata matokeo mazuri, tena magoli 3 na point 3 na clean sheet, hatujaruhusu goli. Mashabiki always nasema wana haki yao, kwa sababu nao wanaangalia mpira, wana haki yao ya kutoa maoni yao, na uongozi una nafasi yake ya kufanya tathmini ya timu, na benchi la ufundi na nafasi yake pia la kuangalia performance ya timu. Wachezaji pia nao wana jukumu lao, kila mechi inapokwisha unakwenda kuiangalia. Lakini mimi kwa uongozi tukitazama timu inajadiliwa hivyo na tunashinda, tunasema alhamdulillah. Ingekuwa tunajadiliwa hivi alafu leo tumepata sare, ingekuwa worse zaidi. Mnajadiliwa hivi kwamba kuna vitu vya kuimprove, mtu kachukua chuma 3, maana yake inatupa nguvu siku tukikaa sawa, watu wanaposema kichukua mtu chuma 8 hapa. Kwa ni jambo la kusubiri na kuona, wala msiwe na haraka. Na mimi nimwambie toka mchana, tuko very positive na maoni yanayotolewa, kwa sababu ni maoni ya kuijenga Yanga. Hakuna mwana Yanga anatoa maoni kwa ajili ya kuibomoa Yanga. Ni maoni very positive kwa ajili ya kuijenga Yanga. Na sisi tuko very positive, wao yasikia tukibishana na mtu. Maoni yaendelee kutolewa, timu endelee kuperform, inashinda. The more tunacheza, the more tutakuwa sawa na magoli hayo 8, 7. Lakini pia ndugu zanguni, kama watu wameweza kufanya mazoezi kwenye giza, tujipongeze. Hatujui walikuwa wanafanya nini kwenye hicho kiza, tumeweza kupata goli 3, ni jambo la kujipongeza kama Yanga. Yaani tumepambana, tumecheza na binadamu na mavampa ya leo hapa. Tumepata point 3, magoli 3, ni jambo zuri hili.
Tuzungumzie man of the match Maxi Nzengeli, Maxi Nzengeli.
Bwana hivi kapewa nani man of the match? Kapewa man of Max amedeserve.
Yes.
Amedeserve kwa sababu ametoka namba 10 akacheza kama wing midfielder na kocha alikuwa ana perform vizuri. Ni mchezaji ambaye katika wachezaji wetu leo unaweza kumsimamisha Max kwamba akacheza vizuri. Kwa hiyo waliotoa hiyo tuzo wametoa sehemu sahihi kabisa ndugu zangu.
Tuzungumzie pia la tukio la kabla ya mechi la kijana yule ambaye ameingia uwanjani.
Ali, yes. Ali bwana ni mshabiki wa Young Africans na tukio la leo ni maalum kwake yeye, na sisi kama club tumempongeza. Kwa nini tumempongeza? Ali amekaa kitandani, wote mmeona changamoto yake ya afya. Amekaa kitandani lakini kwa miaka 7 ameweza kufanya mazingatio kwenye elimu. Kasoma kwa miaka 7 yote akiwa na msaada wa mashine kwenye kupumua. Miaka 7 ndugu zanguni, sio jambo la kawaida. Ni jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, ameonyesha ukubwa wake. Ni jambo la kumpongeza Ali kwa ujasiri wake. Kwa changamoto ambayo anaipitia angeweza kuamua kustopisha kila kitu, lakini maisha mengine yameendelea licha kuwa na changamoto. Maana yake ameendelea na shule na amegraduate. Tukasema kama klabu, huyu ni mwanachama wetu, ni lazima leo tumpongeze na kumtia moyo kwamba changamoto yako ya afya ambayo unawapitia haijakuwa kikwazo, na ni ujumbe ambao unatakiwa wafikie watu wengi zaidi. Tunapitia changamoto nyingi kwenye maisha, lakini ukimtazama Ali kitandani anapumua kwa msaada wa mashine for 7 years na ameweza kusoma, maana yake sisi pia changamoto za kimaisha haziwezi kuwa kubwa zikazima ndoto zetu. Ndio maana tumempa pongezi leo.
Neno la mwisho ALLY Kamwe kwa wanashabiki Yanga.
Neno la mwisho, naombeni na mimi nikalale. Asante.